Orengo na Junet na wale wengine.
Okay.
So hapo ipo mvuta ni kuvute. Pia unajua kumekuwa na utata kuhusu masuala ya zile pesa ambazo walipewa kutoka kwa Treasury ambazo ni bilioni 4.
Ndio.
ODM wanakataa, wanasema hizo hela ni zao, lakini hawa wanasema hapana, hizi hela zilipeanwa kulingana na ile kura ya urais na pia kura ya wabunge na hao walichangia katika ile hivi vyama vingine vilisaidia ODM, mgombezi wa ODM ambaye alikuwa Raila Odinga.
Okay. Ndio.
So kumekuwa na vuta nivute kuhusu hizo hela.
Andati, wamezungumza viongozi kadhaa wa NASA akiwemo gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kwamba NASA ime outlive its purpose ambayo ilikuwa kuunda serikali mwaka 2017, hivyo kwa sasa haina kazi tena.
Ndio.
Msimamo na nafasi ya hivi vyama vingine ni gani? Maanake naona wanataabika na kuhangaika, wanataataa hasa Ford Kenya na ANC.
Lakini unajua wana ODM hawasemi ukweli. Unajua mkono mmoja wanasema hawako katika NASA.
Ndio.
Wakati wanagawa sasa, wakati walikuwa wanapatia juzi wamepatia Seli Simiyu kiti cha naibu wa kiranja bungeni.
Ndio.
Walikuwa wanampatia kupitia mrengo gani? Na yeye sio ODM.
Okay.
Unajua kama unajua hauwezi ile wanasema you cannot have your cake and eat it.
Okay.
ODM wanataka kuwa na keki yao na wale wakati huo haiwezekani.
Ndio.
Unajua pande moja na ujuzi umeona waliita NASA Parliamentary Group meeting. Unakumbuka wiki jana?
Naam.
So hiyo ilikuwa ya nini?
Okay.
So hawezi sema NASA imekufa na huku tena unaita mkutano wa NASA.
Kwa hiyo tuseme ODM hawasemi ukweli.
Huku unachukua wabunge wa NASA wa ANC na vyama tanzu unaweka katika zile kamati.
Ndio. Okay.
Wengine yule Junet Mohamed anawaweka katika kamati na anasema hawa ni wa mrengo wa NASA.
Okay.
Ilhali huku wanasema NASA ilikufa.
Ndio.
Na unajua hawajaenda kwa registrar wakaandikia registrar wakasema kwamba hawa wametoka katika mrengo huu. Unajua wakitaka kujiondoa rasmi lazima waandikie registrar na waseme wameondoka katika mrengo wa NASA.
Okay.
Hawajafanya hivyo.
Kuna mikutano miwili imefanyika over the weekend. Na mkutano wa kwanza ulifanyika kule Kajiado kwenye makazi rasmi ya katibu wa COTU Francis Atwoli, ambapo walihudhuria baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi akiwemo gavana wa Kakamega, seneta wa Kakamega Cleophas Malala, alihudhuria pia waziri Eugene Wamalwa pamoja na mbunge wa zamani Cyrus Jirongo. Na huu mwingine umefanyika, wamehudhuria pia viongozi kadha wa kadha akiwemo Washiali ambaye ni mbunge ambaye anakisiwa kwamba anaegemea upande wa DP pamoja na wabunge kama vile mbunge wa Kiminini. Pengine ni kitu gani ambacho kinafanya wabunge wa magharibi kutofautiana wakati huu?
Ni ile vuta nikuvute. Unajua wengi walidhania kwamba wakati watu wataingia handshake watu wote wataelekea huko. Lakini unajua, unakumbuka wakati BBI ilianza, Musalia na Wetangula walikuwa wamekataa hawataenda ule mkutano wa Kakamega.
Ndio. Ndio.
Mpaka walikuwa wamesema wataenda kwa mkutano wa Mumias. Na wanatangatanga wakakuwa wameona fursa ya sasa kusema hawa wako pamoja na Musalia. So nafikiria rais aliingilia hayo masuala na ikabidi aongee na Wetangula na Musalia ndio waweze kwenda ule mkutano wa BBI.
Naam. Ndio.
Sasa baadaye unajua kumekuwa na vuta nikuvute kwa ajili pande hii nyingine ya handshake, haswa mrengo wa ODM ambao unaongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga ulikuwa unasukuma sana Musalia na Wetangula warudi pande ile, lakini naona ni kama hao wanaona tayari kuna shida katika NASA na yale makubaliano walikuwa nayo hayakutekelezwa, zile hela ambazo walipata hawajapata.
Ndio.
So unaona hao wanajiondoa, na Musalia amekuwa na chart his own political future, na ndio unaona kunakuwa na ile pressure akina ile kundi lingine ambalo liko na kina Atwoli na kina Oparanya na Eugene nalo linakutana pande ile.
Ndio. Naam.
Sasa unaona ni ubabe kuonyesha kwamba nani ana wengi wa wabunge. So uliona mkutano ilifanyika Ildamat kwa Mheshimiwa Atwoli, wale wanaita watu wale ambao wako katika mrengo huu na wengine nao Musalia, Wetangula na wale wengine nao wameita mkutano wao jana huko kwa kina Wetangula ili kuonyesha ni nani ana ubabe katika wale wabunge ambao wamechaguliwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
So ni vuta ni kuvute. Unajua wale wengi wa wabunge wa wale walikuwa mrengo wa Tangatanga, unajua Tangatanga imeshasambaratika kiasi baada ya yale mabadiliko ambayo yalifanywa na rais, na wakati rais amekuwa na sukuma, na unaona watu kama Mheshimiwa Wangwe ambaye anapigiwa upato kwamba atapewa kile kiti cha kinara baada ya kuchukua nafasi ya Washiali.
Ndio. Naam. Naam.
Yeye uliona ataingia mkono wa handshake.
Okay.
Shinali ambaye ni wa Ikolomani ataingia mkono wa handshake. Lakini wale wengine kina Mabonga, kina hao wengine ambao kina Washiali, hao wameenda sasa kwa mstari. Unajua akiona mambo inakuwa magumu mrengo wa pande ya Ruto, basi baadhi wamekataa, hawawezi kuingia pande ile handshake. Sasa wanaona afadhali waende kwa mahali mstari wako na mahali ambapo Wetangula hapo.
Okay. Waingie upande mwingine. Naam, na Bwana Andati, pengine tukimalizia swala hili la Ford Kenya pamoja na siasa zinazofungamana na masuala ya Mulembe Nation, pengine ni kitu gani ambacho kinafanya jamii ya Mulembe kutoweka tofauti zao kando na kuforge ahead na ajenda moja? Manake alizungumza wakati mmoja wakati wa mikutano ya BBI Francis Atwoli akasema kwamba iwapo Musalia na Wetangula wanataka kufaulu ni waachane na vyama vyao na kuweza kuunda chama kimoja ambacho kitakuwa kinazungumzia sauti moja ya Mulembe Nation.
Unajua sio rahisi kuachilia vyama vile anavyosema hivyo. Unajua ukivunja vyama saa hii na una wabunge ambao wamechaguliwa, hao wabunge utawapeleka wapi?
Naam.
Unajua ukisema saa hii unavunja hivyo vyama, inamaanisha wale wabunge wapoteze viti vyao warudi kwa uchaguzi. Mbunge gani na senators na governor ambao wamechaguliwa kwa ANC na Ford Kenya?
Naam.
Ni nani yako tayari kurudi katika chama chao kwa kurudi kwa uchaguzi mdogo?
Hakuna.
So hawezi kusema vile anavyosema. Unajua, na unajua tena maneno ya kukuja kuvunja vyama ni kitu ambacho kinachukua muda, na hata hiyo sio suluhu. Ukivunja vyama peke yake haitasuluhisha. Unajua hapo Mlima Kenya akina Martha Karua wako na vyama, Peter Kenneth alikuwa na chama chake, Paul Muite alikuwa na safina yake, na Uhuru pia akakuja na Jubilee PNA.
Ndio. Ndio. Kiunjuri bado kuna chama. Ndio.
Lakini Uhuru hakuambia wale wakae chini wavunje vyama.
Naam.
Yeye aling'atuka na akachukua uongozi na akafinya hao wengine, hata wakahakikisha wamepoteza viti mpaka wakasalimu amri. So hawezi ngoja ati mtakaa chini mvunje vyama ndio sasa muelewane. Unajua uongozi wewe kama wewe ni kinara utakanyaga watu vile Raila alifanya huko sawa huko Nyanza.
Ndio.
Akina Anyang' Nyong'o, akina Orengo, so walikuwa wanapingana naye.
Naam.
Hawakukaa chini wakaorengo akavunja SDP, Nyong'o akavunja SDP na alafu wakaenda wakashikana na Raila.
Ndio.
Raila alishinda hao kinguvu ya kisiasa na akaonekana yeye ndio ana ubabe. Basi ikabidi wale wengine wasalimu amri. So hauwezi sema ati Mulembe itakuwa tofauti, ati watakaa chini wavunje vyama ndio sasa.
Okay.
Unaona hata yeye huko mahali alikuwa Kajiado, ameshindwa kusema ni nani atakuwa spokesman.
Ndio.
Unaona yeye mwenyewe amesema yeye ni spokesman, Eugene pia ni spokesman, Oparanya pia ni spokesman, na hata Lusaka.
Wamalwa pamoja na Oparanya. Naam.
Sasa hakuna nyumba ambayo iko na vichwa vinne, mtu hawezi kuwa na vichwa vinne.
Okay.
So hata hawa wawili lazima Musalia aseme aonyeshe ubabe kwamba yeye sasa ndio kinara, Wetangula akuwe chini yake, basi hiyo maneno inakwisha.
Fair enough. Okay. Okay. Na mbali na hayo, tuzungumzie kauli ya jana ya rais kwamba wapende wasipende referendum njiani na itafanyika. Ni kauli ambayo alitoa rais kwenye hotuba yake wakati taifa likiadhimisha miaka 57 ya madaraka. Pengine kauli hii inamwekapi naibu rais baada ya kuzungumza na kusema kwamba taifa haliko tayari kufanya referendum, na rais amezungumza kwamba referendum itafanyika?
Naibu rais ako mahali pagumu.
Naam.
Unajua sasa hivi akiendelea kung'ang'ana na rais anapoteza.
Ndio.
Unajua, umeona wale wafuasi wake wengi, haswa wale wako katika bunge ya Senate, wengi wameng'atuliwa katika zile kamati, wengine wamebanduliwa katika viti vya ushawishi. So yeye yako katika mahali pabaya, na unajua hivi karibuni tuna leo hivi wana mkutano huko bungeni, na habari zinaonyesha kwamba Duale huenda akaondolewa ama asiondolewe.
No, State House. Naam.
Yule Angwenyi atabakia, wale wengine Kiranja ambaye ni Washiali anatupwa nje na Cecily Mbarire.
Ndio.
So Washiali ana nafasi yake inachukuliwa na Wangwe huyu ana Maholo.
Ndio.
Wale ambao hawajatii amri katika zile kamati wengi watatupwa nje leo.
Ndio.
So unajua, na hao wengi ni wale walikuwa mrengo wa Tangatanga.
Naam.
Sasa yeye akijaribu kukaidi na kung'ang'ana na rais itakuwa ngumu, kwa ajili rais ako na zile instruments of power. Pili, yeye ndio kinara wa chama na ako na zile veto powers katika ile katiba yao ya Jubilee.
Okay.
So imeweka makamu wa rais mahali pagumu. Sasa akijaribu kusema kwamba anapingana na suala la referendum, sasa hao watasema yeye Uliona rais akisema juzi katika moja ya runinga kwamba wale ambao hawataki kufuatana na ajenda yake atawaondoa, apatie nafasi waweze kuweza kufanya siasa ya 2022.
Ndio.
So yeye hana lingine ili kuhakikisha kwamba yale ambayo rais amesema ambayo ni mabadiliko ya katiba itabidi yaunge mkono, wayaunge katika bunge, wayaunge katika referendum. Hana njia nyingine. Akikataa basi watamwambia basi, kama hauwezi fanya kazi na mimi, nataka uondoke uende utafute kura. Wakati utapata serikali yako utafanya vile utakavyotaka.
Okay. Na Bwana Martin, pengine ukiangalia unadhani ni wakati mwafaka sasa kuweza kufanya masuala ya siasa hasa kuleta referendum wakati taifa linapigana na maambukizi ya virusi vya COVID-19?
Haitakuja referendum, haikuji kesho.
Okay.
Unajua kama itakuja pengine mwisho wa mwaka, kwa ajili sasa hivi hamna hata pesa. Unajua hata serikali inakuwa na shida ya kukusanya pesa, hakuna ushuru unakusanyika vile ipasavyo, kwa ajili uchumi iko chini, watu wako na njaa, na hauwezi kuwa na pesa ya kung'ang'ana na maneno ya COVID na uwe na pesa ya kwenda kufanya maneno ya referendum.
Ndio.
So wakati huu ni ile maandalizi tu. Unajua kuna mabadiliko ambayo watafanya katika bunge, na pia lazima waweke ile sheria ya kura ya maoni ambayo inaitwa referendum law, ambayo itapitishwa bungeni. Baada ya hiyo lazima katika ile makadirio ya pesa lazima waweke hela ambazo zitagharamia hiyo referendum. So na hiyo yote haijafanywa. Unajua hiyo lazima iweke katika budget ndio iweze hizo hela zikishawekwa sasa, pengine huko kufikia mwisho wa mwaka tunaweza kuwa na hiyo kura ya maoni.
Ndio. Na tukiangalia ile sababu ambayo anasema rais kwamba imepelekea yeye kuamua kwamba referendum itafanyika, amesema kwamba ni kuondoa tu vipengee muhimu vilivyokoseka mnamo mwaka 2000 wakati Kenya ilijipatia katiba mpya. Tukizungumzia hivi vipengee, tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu inclusivity, tumekuwa tukizungumza kuhusu injustices. Kwa nini wakati huu, wakati ambapo anaondoka madarakani?
Anatafuta ile legacy. Unajua ile big four ni kama ishaanguka sasa, yeye anatafuta ile legacy ambayo atawacha ni gani sasa, ndiye anajaribu.
Ndio.
Lakini unajua kumekuwa na ukweli ni kwamba kulikuwa na wakati tulipitisha katiba 2010 kuna masuala kadhaa ambayo tulisema yatahitaji kuangaliwa mara pili, lakini unajua njia mzuri na mwafaka ambayo tungetumia kuhakikisha kwamba tunarekebisha katiba vizuri, tungefanya kongamano huko Bomas na tungeita wale wajumbe huko na tufanye ile kitu inaitwa National Constitutional Audit Conference miaka 5 baada ya utekelezaji wa katiba.
Ndio. No. Ndio.
Unajua hata hiyo katiba ilikuwa imesema hivyo, lakini kwa ajili ya siasa zetu na ile pilika pilika ya uchaguzi uliopita hatukuweza kupata fursa ya kufanya hayo.
Naam.
Sasa hatuwezi kukaa mwafaka tujue yale masuala ambayo hatujatekeleza mzuri ni yapi, ni yapi ambayo yamekuwa na changamoto na ni sehemu gani vipengee ambazo tungehitaji kurekebisha.
Naam. Okay.
Lakini sasa hivi unajua ile malumbano ya kisiasa na ile political agenda imeshafunika haya masuala. Sasa yale ambayo hao wataona wanataka warekebishe, na unajua ni kama focus yao iko uzito katika ile executive kupanua so that waweze kuwa na nafasi za kutosha za kugawa, ndio wakitengeneza ile mseto kunakuwa na nafasi za kutosha kwa ajili wakati ule wengine ulikuwa na viti viwili tu ya rais na naibu.
Okay. Ndio.
Sasa hivi wanataka kupanua ndio wawe na viti kama 5 ndio waweze kuwa rahisi kwao kutengeneza ile coalition.
Na Bwana Martin, unadhani BBI ni suluhisho?
Ndio
Maanake zimekuwa ripoti kama hizi awali, imekuwa Ndung'u Land Report, imekuwa pia ile ya Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano. Pengine hii BBI tukichambua, je, ni suluhisho kwa yale matatizo ambayo Wakenya wana face hivi sasa?
vile BBI sio suluhu. Unajua yale masuala ambayo BBI inasema ni yale yale tu tumekuwa nasema, ile Kofi Annan alituambia marehemu, ile katika Serena ile ilikuwa anasema the agenda for issues, masuala ya ardhi, masuala ya vijana kukosa ajira, masuala ya ukosefu wa watu kuja pamoja, uwiano.
Naam. Ndio. Ndio.
So haya masuala yote ambayo wanaongea sasa hivi yako katika ile TJRC report, yako katika Ndung'u report, yako katika ile kamati ya Bethuel Kiplagat.
Naam. Ndio.
So haya yote tukitaka kutekeleza, tukitekeleza zile report na tutekeleze yale masuala Kofi Annan alituambia, basi hii masuala yote itaondoka. Hata maneno ya IEBC ambayo wanaibua iko katika ile report ya Kriegler. Kriegler alituambia tunatakana tufanye nini.
Naam, Kriegler report.
Tuko na wapi report, tuko na Ndung'u report.
Ndio.
So haya masuala yote hakuna ile mzungu anasema we are trying to reinvent the wheel. Kwa nini tuna reinvent the wheel na tayari suluhu tuko naye katika zile report?
Okay.
Kitu ambacho tunahitaji ni hizo report zingepelekwa katika bunge na katika cabinet, na zikishapitishwa watengeneze cabinet memo, wakimaliza watengeneze bill iende bunge, ikishafanyiwa ile debate Itengenezwe ikuwe sheria na rais aweke mswada huo uwekwe sheria, basi ikuwe sheria ambayo itakuja itekelezwe.
Ndio. Okay.
Hiyo ndio ingetatua haya masuala, lakini hii BBI inarudia yale tu ambayo yalikuwa yanasemekana katika zile agenda 4.
Okay. Turudi tena kwenye maswala ya chama cha Jubilee. Hivi leo rais kabla ya kile kikao bungeni atakuwa anakutana na wabunge wa chama tawala cha Jubilee, na taarifa ambayo imekuwa ikienea ni kwamba ni kwenda kusafisha kama ilivyofanyika katika bunge la Seneti. Nafasi tena nikiuliza ya wabunge wa Tangatanga ni gani? Manake wengi huenda wakapoteza nafasi zao. Nimezungumza na Kimani Ichung'wah siku ya jana usiku hasa, akiniambia kwamba wako tayari lakini hawajui iwapo itafanyika ama haitafanyika baada ya kuona naibu na rais wake wakiwa wanashikana na kumbushana ya zamani pale Ikulu. Pengine unaonaje?
Raphael Tuju ashasema kwamba mabadiliko yanakuja.
Okay.
Na alisema hawatawachia njiani. Yule Murathe ambaye ni rafiki wa kijamii wa rais ashasema mabadiliko yanakuja.
Ndio.
Rais mwenyewe ashasema wale ambao hawafuata ajenda yake yanang'atua. Sasa ile unajua jana ni ile Judas Kiss.
Okay.
Sasa wale ambao wanakaa hapo wakingojea ati kutakuwa na mabadiliko wamejiweka katika lile jinamizi la ujinga. Kwa ajili nakwambia mabadiliko yatafanyika. Tayari ile list washatengeneza, na wale ambao hawaungi maneno ajenda ya rais mkono watang'atuliwa.
Okay.
Nakwambia kufikia saa 6, unajua bunge inakaa leo.
Ndio.
So kufikia saa 6 hiyo maneno itakuwa imekwisha. Saa 7 wanakula chakula cha mchana. Saa 8 sasa wale viongozi wapya wataenda huko bungeni.
Ndio.
Kufika huko makamati zile zitakuwa zimebadilishwa na wale wengine wote watakuwa wameng'atuliwa nje.
Okay.
So akina Ichung'wah wajue kwamba mambo yao imeshakwisha.
Amezungumza, ndio. Amezungumza Benjamin Washiali ambaye ni majority whip akisema kwamba yuko tayari kwa mabadiliko. Pia amezungumza Moses Kuria ambaye pia yupo katika zile kamati muhimu bungeni, Kimani Ichung'wah kwenye budget, ukiangalia Cecily Mbarire ambaye ni deputy majority whip, William Cheptumo, wote ni kama washakubaliana kwamba liwe liwalo, lolote litakalokuwa, wapo tayari kupoteza nafasi zao, lakini watakufa na kuamka na naibu rais.
Unajua hao wanasema tusiliona jana wabunge wa juu, jana wabunge wale wa Nakuru wakina Kimani Ngunjiri wameanza kubadilika maneno.
Na Susan Kihika, naam.
Unajua maneno ya mtu wa siasa usiamini. Hata kina Susan Kihika wamekuwa wanasema kidete, ati hao wamesimama kidete.
Naam.
Lakini tumeona jana wameanza kubadilika, mwenendo inaanza kubadilika.
Wewe unawaamini kwamba wanaamini Kenya wanasema?
Wote wanaangalia, wameanza kuangalia kuna Kenya. So unajua siasa ikiwa na pressure wanaruka.
Andati. Andati. Bwana Andati.
Ndio.
Unaamini kile unachosema kina Susan Kihika na Kimani Ngunjiri? Unawaamini kweli?
Si ni watu wa siasa. Unajua Ruto alikuwa amekodi yao kwa muda.
No, okay.
Sasa ile hela ambayo umekodi ikiisha, unajua kama wewe ni tena ukilipa rent mwezi ikiisha lazima ulipe ama uondoke. Sasa yeye alikuwa amewakodi kwa muda. Sasa kama ile nauli imeisha, basi wanang'atuka, wanapanda basi lingine.
No, okay. Amezungumza, maanake umenikumbusha kauli ya kukodi, ukanikumbusha kauli ya political analyst Mutahi Ngunyi, profesa yule, alisema kwamba huwezi kununua mbunge wa eneo la kati, upande wa Central kule, lakini unaweza kumkodi. Kwa hiyo unasema wakati wa kukodi umeisha, kwa hiyo anarudi nyumbani.
Wamekodiwa sasa, ile wakiona ile rent imeisha wanarudi nyumbani. So hawezi tegemea hilo. Unajua wanasema hivi kesho wakiangalia, unajua ile pressure hit ikifika, uliona hata ambaye ni mbunge wa Mathira, umeona juzi amefurugwa sana, na umeona msimamo wake sasa umeanza kupinduka, anasema hapana, mimi sijawahi pigana na rais, mimi sijakataa maneno ya rais.
Ndio.
So watapiga bautani.
Naam.
Unajua kama Susan alikuwa chifu kiranja huko Senate, na unajua hicho kiti kiko na nguvu.
Ndio.
Wewe ndio unaweka watu kamati, wewe unakutana na rais, una ofisi kubwa, umeandika wafanyakazi wengine zaidi 5, una zile tickets unatumia magari ya serikali, hiyo vyote vinaondolewa.
Naam. Ndio.
Sasa ukishaondolewa ile marupurupu na nini, inakudhuru. Sasa ukiona inakudhuru, basi unapiga bautano mara moja, unaanza kukunja mkia uone kama unaweza kurudi karibu na rais, angalau utafikie kitu kingine cha kufanya.
Okay. Just a quick one, eh?
Yeah.
Baada ya sherehe za jana pale Ikulu, alitweet Kipchumba Murkomen baada ya Tangatanga Wing kucelebrate kwamba angalau rais na naibu wake wamekuja pamoja, wamefanya mambo kadha wa kadha. Ni kama imekuwa ni taarifa, ni news kwamba naibu na rais wake wakiketi inakuwa inagonga vichwa vya habari. Akatweet akasema it's a trap, don't celebrate. Pengine kuna kitu Murkomen anajua ambacho Wakenya wengine hawafahamu.
Hao walikuwa wanafuata maneno ya historia. Unajua Hayawezi badilika tu siku moja unafikiria imekuwa sasa vizuri.
Okay.
Yale ambayo yalikuwa yanafanya wanatengana bado haijakwisha. Na rais hajasema kwamba amewachana na handshake. Na yeye hata umeona anaquote kile kitabu cha baba ya Raila ambacho Not Yet Uhuru.
Ndio.
Sasa hiyo anakuambia nini? So ukikuwa mtu ambaye unaangalia kwa chini, una yale Murkomen amesema na wale wengine, unaweza kuyatilia uzito.
Okay.
Shida mambo yao kila kitu wanataka kuweka kwa Twitter. Unajua hauwezi weka strategy na siri zako zote unafanyia kwa mtandao. Kuna yale ya kuweka na kuna yale ambayo hauweki.
Ni kweli. Okay.
So kidogo wanatakana wajifunze. Ya, kila kitu hauwezi kushinda unaweka kwa Twitter strategy nini, mambo yao ya ndani unaweka kwa Twitter. Hapana.
Ndio.
Kuna yale ya kuweka ya ndani na kuna yale ya nje.
Okay.
Yeah.
Shukran sana ndugu yangu Martin Andati ambaye ni political analyst akidadavua masuala ya kisiasa na masuala ambayo yameibuka hivi jana kuhusiana na masuala ya referendum. Na siku njema Martin Andati, nitakuwa nakutafuta siku nyingine tuweze kuzungumza masuala ya siasa. Naona kauli zimekuwa ni kauli za kupitana, ni kauli ambazo zinajenga hasa taifa hili. Nadhani wasikilizaji pale walipo wamefaidika kwa kauli zako asubuhi ya leo.
Sawa, shukrani ndugu.
Tuko mbele pamoja msikilizaji.